Au kanuni zinazosababisha majibu. Na niambo niulize, aliyekuja na notebook anisaidie kunyanyua juu kabisa. Notebook ipande juu. Notebook ipande juu. Notebook tu, nataka notebook ipande juu. Notebook tu naomba ipande juu. Oho. Ina maana hata mchungaji huna notebook? Au unaona aibu kupandisha nani? Pandisha juu kabisa notebook yako. Ah, ipandishe niione. Wewe unaona ni kadaftari yako? Ah, nipandishie notebook. Jamani, notebook juu. Godfrey. Nani Bandeke? Iko wapi notebook? Ah ah. Hapana. Naomba pandisha notebook juu. Ewa. Ehe. Baba nani hapa? Notebook iko wapi? Ehe, hapa katikati notebook iko wapi? We mwenyewe huyu mwenye shati nyeusi iko wapi? Naomba mpaka kule nyuma aliko babangu nani mwenyekiti, notebook naomba ipande juu. Ehe. Ehe, jamani. Tuige mfano kwa baba mwenyekiti, ana notebook nzuri. Amina. Mungu awabariki sana. Naomba Ijumaa tuje na notebook wote. Nilisema kama una daftari njoo nikusapoti. Amina. Wala sio aibu. Mungu awabariki sana washirika wazuri kwa ajili ya kuwepo kwenye ibada. Leo tunaendelea na somo letu linalosema siri au kanuni za maombi ya majibu ya maombi yetu ya kwa haraka. Siri inayosababisha majibu kwa haraka ya maombi yetu, au kanuni inayosababisha majibu kuwa na maombi ya haraka au kupata majibu ya maombi yetu. Sintarudia kule kwa ajili ya muda, lakini naomba niseme tu pale tulipoishia siku ya Jumapili, tuliishia kipande kinachosema maombi yanayoambatana na sadaka. Tuliishia hapo ile siku ya Jumapili, kuwa ili tuwe na maombi yanayopata majibu haraka tunahitaji kuambatanisha na sadaka. Na tulisoma maandiko kile kitabu cha tulisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 mpaka 38, tukasoma Kornelio sura ya 10 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini leo nina jambo moja tu ambalo nataka nikaongee, kwamba hiyo nayo ni funguo au ni siri inayoweza kukusababisha kupokea majibu haraka ya maombi yako. Na tumekuwa tukifundisha somo la maombi kwa muda mrefu, na watu wamekuwa wakiomba, na nilisema pale nyuma kwamba wengine wamekuwa wakifunga tatu kavu, wengine wamekuwa wakifunga masaa 24, na wengine wamekuwa wakifunga siku 40, na wengine wamefunga masaa kadhaa. Lakini tatizo halipo kwenye kufunga. Tatizo lipo kwenye kupokea majibu ya maombi. Na hilo limesababisha watu wengi wakazila kuomba. Na unaweza ukakubaliana na mimi, tukitangaza leo hata maombi tu hapa, kundi tutakalolipata kuja hapa kanisani kuomba ni wachache. Lakini tutakapotangaza kusifu na kuabudu, watu wengi watajaa hapa, inawezekana hapata tosha. Kwa nini? Kwa sababu wanapata majibu ya haraka sana kwenye kusifu. Mchungaji Ambonisi akija hapa mbele akasema tikisa, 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 watu watatikisa mikono yao, miguu yao, miili yao, jasho zitavuja, watatoka hapo watapata majibu saa hiyo hiyo. Yaani Waingereza sema instantly, watapata majibu. Lakini ukirudi kwenye maombi, yana kanuni ya kupokea majibu. Na wewe ni shahidi, umekuwa na maombi mengi, lakini mpaka sasa hujapokea. Na mengine umemuuliza hata Mungu kwamba mbona haya Baba kimya, hujayapokea. Na kwa sababu hiyo watu wamekata tamaa ya kuomba. Lakini leo nina habari njema tena. Kati ya yale mambo 7 niliyoyasema, leo nataka niseme jambo la 8.
Hili nalo ukilitumia kwenye maombi yako, ukiliambatanisha, nataka nikwambie wewe mtu wa Jehova Yire na ninyi mnaonifuatilia kwenye mtandao ya kijamii, unaenda kupokea majibu ya maombi yako mara. Pigie makofi Yesu kama unaamini. Jambo hilo sio lingine, ni imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu. Na inawezekana ni neno ambalo umekuwa ukilisikia sana. Na pengine huko hapo utaniambia jioni ya leo, mchungaji, mbona mimi nina imani? Nakumbuka niliongea na mtu mmoja wa imani, mzee anaitwa Mzee Kuseria. Ni wale wahubiri wa muda mrefu. Aliniuliza siku moja, akaniambia, mchungaji, nipe siri ya mafanikio yako kwenye huduma. Mimi nimeanza muda mrefu, yeye ana muda sasa, ana kanisa lake pale Nsalato. Na hata leo nimetoka kuongea naye, akaniambia, mchungaji, uje siku moja ushuhudie mhubiri na huku kwangu. Akaniambia siri ni nini niambie? Nikamwambia maombi. Akasema mimi naomba, huwa nalalaga masaa mawili kwa usiku. Yaani usiku analala masaa mawili, masaa yaliyobaki yote anaomba. Nikamwambia imani. Akaambia mimi nimeenda Marekani bila visa. Uniambie siri. Nimeenda Marekani bila visa. Unaona eh? Kwa hiyo akanikatalia ishu ya maombi, akanikatalia ishu ya imani, akasema mimi imani nitakufundisha. Lakini mimi leo nataka nikwambie, ni kweli una imani na umekuwa ukimwomba Mungu, lakini mimi nitakufundisha na utaona tofauti pengine kwenye hiki nitakachokuambia, na utakapokifanyia kazi utaenda kuona matokeo kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba msomaji nisomee kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa 6 wa kwanza mpaka wa 6. Baada ya hapo tutasogea mbele. Nimekuambia leo nasema neno moja tu, pointi moja kwa habari ya imani kwa Mungu. Karibu msomaji wangu, naomba unisaidie kusoma
Waibrania sura ya 11 na mstari wa kwanza mpaka wa 6.
mpaka wa 6.
Neno la Mungu linasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndiyo.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Ndiyo.
Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Sababu wa mtao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ninasema kwa habari ya imani. Na mwandishi wa kitabu hiki pamoja na kusumbuka kuwa hajulikani, lakini watu wengi katika kufuatilia inaonekana Paulo ndiye aliandika nini kitabu hiki. Na mwandishi huyu anaongea kwa habari ya imani. Na anasema imani, sijakwambia utoe pale maandishi mtu wa Mungu naye project hapo. Mwandishi anaposema imani, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na hakika ya mambo Yatarajiwayo. Kile unachokitarajia unatakiwa uwe na hakika. Dakika chache hapo nyuma nilikuwa nimefikiwa na kijana wangu anaitwa Ima. Ana harusi Jumapili hii ya wiki hii. Akiwa amenifuata akasema, baba, yani hapo nimevurugwa. Nini? Akasema kuna mtu alichukua kadi 20, kaniambia mpaka jana hela zipo. Lakini huwezi amini baba, amekuja hata 100 hana. Alafu kuna mwingine alichukua kadi 10, hata simu zangu sasa hapokei tena. Unajua imani ni ile hali ya kupokea, kuwa na uhakika ya kile kitu unachofanya nini, unachotarajia. Sasa wakati unavurugwa, wakati unapata challenge, ina maana imani hii inapita kwenye changamoto ya kukuvuruga akili. Lakini wakati inakuvuruga akili, unatakiwa ujue kwamba pamoja na vurugwa kuna kitu kinakwenda kutokea. Ninaongea na mtu bado kuna mtu hajanielewa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na nini? Aha. Yaani kama ni baba unamwambia mama, tenga sefuria la maji, kuna unga unakuja. Sefuria inachemka, kuna unga unakuja. Halafu unaenda dukani, mange anasema leo sikukopeshi. Lakini nataka nikwambie, ugali lazima usongwe na watoto lazima wale. Watoe hela kwenye kadi, wasitoe ima. Ndoa lazima ifungwe na mke lazima aolewe. Nataka nikwambie, imani haivurugi ovyo ovyo. Ile ukivurugwa wewe, ukikaa chini ni wewe. Jitu lililo na imani lina uhakika ya kwamba hata kama mawimbi zoruba, lazima nitoboe, nivuke, niende ng'ambo ya pili. Ndio maana huwa nawapaga mfano. Tulipokuwa tunaanza hapa, hey, tumejenga, tumechimba msingi, tumemaliza kuchimba msingi, tumepitisha nondo zimesimama, halafu tumejenga na kile choo. Watu wa ardhi wanakuja wanasema hapa hapajengwi kitu, vunja vunja, bomoa, toka. Mpaka sasa hivi nondo ziko pale ndani. Lakini nilikaa nikasema, wewe ni Alfa na Omega. Nina hakika mahali hapa kanisa linaenda kusimama. Haijalishi kuna watu wamekuja kuivuruga hakika yangu, hakika yangu lazima itokee. Nataka nikwambie, imani ni hakika ya yale ambayo unayatarajia, ni hakika. Mko hapa mumeshazika maombi mliokuwa mmeomba kwa muda mrefu, matarajio hayapo. Kuna mtu ulichumbiwa, mchumba amepoteza mawasiliano kwa muda, unasema yani mimi sasa basi, sikiliza wewe sio basi, lazima arudi na lazima ndoa ifungwe. Ninaongea kwa habari ya uhakika wa imani. Mpo watu mmeshafukia imani kwenye begi, na wengine uliomba mume wangu nataka okoke, halafu kafika mahali unasema yani hivi ninavyomwona mbona anazidi kunywa pombe. Sikiliza nikwambie, anywe pombe, anywe pia, afanye fanyavyo, lazima hapa ache, lazima hapa ache, na siku moja atasema Yesu ni Bwana. Nataka nikwambie, imani ni hakika. Imani ni hakika. Imani ni hakika. Ndiyo maana mwandishi anaeleza hapa vitu kadhaa. Nataka nikuambie, nina vitu vitatu ambavyo nakuambia kwa haraka haraka. Imani hii huwa inaumba. Imani hii huwa inaumba. Imani inaumba. Naomba unisomee ule mstari wa pili. Mstari wa pili.
Mstari wa pili anasema hivi. Anasema, maana kwa hiyo wazee wetu Walishuhudiwa.
Ehe.
Yes, basi. Mstari wa 3 anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu
vilivyo dhahiri. Kaa chini babangu. Hii imani ya uhakika inaumba. Biblia inaniambia Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno, hakutumia material thing. Vile vitu ambavyo vinashikika hakutumia. Sasa ninapokuambia inakusababishia majibu, kwa sababu unapokuwa na imani kuna kitu kinaumbika. Haleluya. Hii imani unapokuwa nayo huwa kuna kitu inaumba. Tunamwona Mungu anaiumba dunia kwa imani, anatamka vitu vinatokea. Na mimi nataka nikwambie, ninaposema inaleta majibu. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe ina kawaida ya kuumba. Vitu havionekani, lakini yenyewe inaumba vionekane viwe. Kama naongea na mtu bado hamjanielewa. Unasema mwaka huu nataka nijenge. Hiyo ni imani na umekiri na umetamka, lakini unakuwa na uhakika kwamba najenga. Unaposema najenga mwaka huu, hiyo imani yako inaumba nyumba ambayo kiukweli haionekani, na umeingia kumwomba Mungu, lakini unapomwomba Mungu umeamini kuna nyumba inakwenda kutokea. Kuna nyumba inaenda kutokea, lakini haionekani. Na ungeongea na mtu mwingine pembeni, ungemwambia ninajenga nyumba, angekuuliza iko wapi? Unamwambia ninayo kwenye imani ambayo ndani yake imebeba hakika. Ninaongea na mtu Inakutengenezea kuumba jambo wakati alionekani katika ulimwengu wa mwili, wakati hujapeleka matofali site, wakati hujapeleka simenti site, lakini unatembea una nyumba akilini mwako ya kwamba mwaka huu ninajenga nyumba, tayari ninayo. Ninakumbuka pale nyumbani siku moja nikawaza nikasema nataka nijenge nyumba 5 hapa haraka haraka. Mke wangu akasema wapi? Nikasema hapa panatosha. Nikamwambia panatosha. Mpaka fundi anachora ramani, anaanza kujenga, haelewi. Baadaye anaenda anashangaa. Halafu sasa hivi anapoona zimeisha anagundua, kumbe hili li jamaa kilichosemwa kilikuwa ni hakika. Nataka nikwambie, imani inaumba kile kitu ambacho una uhakika nacho. Wema, unataka A, anza kuiumba sasa. Weka imani, itakupa kuumba A. Bado kuna mtu anielewe. Imani huwa inaumba kitu. Inaumba kitu. Yaani yenyewe haishii wewe kuamini. Unapoamini inatengeneza kitu. Wewe ubaki kwenye kuhakiki kuwa mimi nina hakika. Wanakuuliza kwamba mimi nina uhakika. Tunaona hapa inaumba kitu, ule mstari wa 3. Lakini mstari wa 4, imani inasababisha ubora. Nisomee mstari wa 4. Tunaenda, kuna mahali tunaenda.
Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Iliyo bora. Katulia. Imani inasababisha ubora wa mambo. Mimi kwenye maisha yangu navyoniona, huwa sipendagi vitu vya hovyo hovyo hovyo. Kinachonitesa ni imani yangu kubwa kwa Mungu, kwamba ninamwelewa Mungu alivyo mkubwa na ninamwamini. Kwa hiyo sihitaji kuwa na vitu vya hovyo hovyo. Kwa hiyo lazima nifanye kwa ubora. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa ubora. Sijui kama kuna mtu anaendelea kunielewa. Kwanza inaumba, mbili inatengeneza ubora. Lakini si hivyo tu. Jambo la tatu kwenye hicho kipande, imani ina uwezo wa kuhamisha au kukuhamisha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Naomba nisomee ule mstari wa 5.
Kwa imani Henoko alihamishwa Asije akaona mauti, wala kuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Kwa maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Sikiliza, Henoko alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alimwamini Mungu, halafu akaja akahamishwa, akapelekwa kwenye mji bila kuonja mauti. Na mimi nataka nikutie moyo mtu wa Jehova Yire na unayenifuatilia, imani ina uwezo wa kukuhamisha hata kama kwenye biashara mtaji wako ni mdogo. Ukimwamini Mungu itakusababisha uhame, utoke hapo usogee mtaji wa juu. Nakumbuka wakati niko Mbeya, nimetoka Mbeya nikaamua kuja Dodoma. Haikuwa rahisi, mchungaji ni shahidi. Nyumba yangu imeandikwa inauzwa na benki na ina maandiko, na mke wangu ametenga mkeka analia. Mchungaji anaenda kumtia moyo, anambembeleza, ameacha hata kula. Lakini kwa imani nikaamua kuondoka Mbeya kuja Dodoma. Leo niko Dodoma, mnaniona hapa, kuna mahali nilihama. Sikuhama tu, imani ilinihamisha. Ilinitoa wapi? Ilinitoa Mbeya ikanileta huku, nikiamini nikija Dodoma kuna mambo yanaenda kutokea. Nikija Dodoma kuna miujiza inaenda kutokea. Nikienda Dodoma Bwana wa majeshi atanitokea. Najaribu kukutazamisha imani. Najaribu kukutazamisha imani. Ina uwezo wa kukuhamisha kwenye hayo madeni. Inaweza kukuhamisha kwenye hiyo nyumba ya kupanga. Inaweza ikakuhamisha kwenye huo ukapera. Inaweza ikakuhamisha kwenye haya maisha ya upweke. Inaweza kukuhamisha kila eneo ambalo wewe unaona sio. Ina uwezo wa kukuhamisha. Ninaongea na mtu eh? Ina uwezo wa kukuhamisha. Sasa watu wengi wamebaki kwenye shida kwa sababu hawajakaa kwenye imani na hakika ya kwamba ninamwamini Mungu, nina uhakika vitu vinaenda kutokea. Tumesema kwanza inaumba, mbili inatengeneza ubora, tatu ina uwezo wa kukuhamisha eneo lolote uliloko, inakuhamisha. Si unaona ilivyoshikilia majibu ya haraka eh? Yaani wewe unapomwamini Mungu kwenye kipande fulani, yeye anakuja anakuhamisha. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini. Kuwa nimeamini kwa habari ya afya, anakuhamisha kutoka kwenye magonjwa, anakupa uzima. Unamwambia Mungu sasa nisaidie kwenye kujenga na kuamini, anakuhamisha kwenye kupanga, anakupelekea nyumba yako. Wewe umehangaika na mtaji, umeomba mtaji na umekuwa na kamtaji kadogo, anakuhamisha kutoka kwenye kamtaji kadogo na anakupandisha kuwa mtaji. Ninaongea kwa habari ya hiyo kazi ya imani. Na nilipokuwa naendelea kuandaa ujumbe huu, nikakuta ule mstari wa 6 ambao mchungaji amemalizia kuusoma unasema, pasipo imani huwezi ukampendeza nani? Aha. Halafu anaendelea anasema, kila amwendeaye Mungu ajue kuwa Mungu yupo. Tulisoma kile kitabu cha Isaya 38 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale panaongea habari ya mfalme Hezekia alipoletewa taarifa mbaya, akaugeukia ukuta, akaachana na Isaya, akamwambia mzee, anamwendea Mungu akijua yupo. Taarifa hii imekuja, mimi nahitaji kuishi, sihitaji kufa. Akaanza kuorodhesha mahitaji. Sasa leo tuna shida makanisani, tunahitaji majibu, lakini tunamwendea Mungu asiyejulikana. Kuna mtu anaanza kunielewa eh? Ninataka gari ya milioni 200, lakini kiukweli imani yangu ya kwamba Mungu huyu yupo na anaweza kunipatia, hiyo imani haipo. Na yeye anasema yeye asiye na imani huwa hampendezi, ila mwenye imani anayetambua ya kuwa yupo mzee wa siku, kama Hezekia alivyomwendea akamwambia mzee, sikiliza, taarifa nimezipata, lakini nataka nikwambie kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, mimi nataka niishi. Majibu yakaja mara. Kwa nini? Mungu alitambua Hezekia anajua anayemwendea yeye yupo na anasema naye uso kwa uso. Lakini kilichomsaidia ni imani kwa Mungu ya kwamba ninayesema naye ana uwezo wa kubadilisha hiki kilicholetwa na yupo. Na leo tumeshindwa kufanya kwa ubora hata nyumbani mwa Mungu kumtolea Mungu kwa sababu hatuna imani na nani? Watumishi wa Mungu, hatuna imani na nani? Sasa hivi hapa mchungaji Ambonise awe na 10,000 mfukoni, na ndio hiyo anatakiwa pande gari aende chuo. Yaani 10,000 anatakiwa aende chuo. Alafu mimi mchungaji nasimama naambia mchungaji Ambonise 10,000 mtolee Bwana. Hatoi hiyo 10,000. Kwa nini? Hamwamini nani? Hamwamini Mungu. Anaona kitoa hiyo uwezekano wa kupanda gari hautakuwepo. Lakini atawaza nitaenda kula nini leo? Sikiliza, anayemwamini Bwana atasema natoa 10,000 na Bwana atasumbukia maisha yangu, atakwenda kunipatia 10,000 nyingine. Lakini yule mtu anaye na imani kwa Mungu, anamwamini Mungu, hawezi akafanya chini ya kiwango kwa kazi ya Mungu. Atafanya kwa ubora kwa sababu anamwamini kuwa ni Mungu, sio wa kawaida. Hiyo ninaongea kazi ya imani inayoleta majibu haraka. Lakini nataka nikuonyeshe sasa ndugu zetu ambao walifanyia kazi imani hii na wakapokea majibu. Sawa eh? Kwa sababu unaweza kukaa kusema mchungaji umetuambia tu sifa za imani, umetuambia sawa, lakini mbona hatuoni? Nataka nikuonyeshe watu walioifanyia kazi imani na matokeo yakatokea mara. Naomba nisomee Marko sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utaenda kusoma mstari wa 11 mpaka wa 12. Imani inaleta majibu.
Marko sura
ya pili,
mstari
wa kwanza mpaka wa 6, halafu tutaenda kusoma mstari wa 11 mpaka wa 12.
Neno la Mungu linasema, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
ndiyo, Yupo nyumbani.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne.
ndiyo,
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo. Na wakiisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza.
Ndiyo.
Naye Yesu alipoiona imani yao,
alipoiona
akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi.
Usiendelee, soma wa 11. Nenda soma wa 11.
Anasema na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mstari wa 12. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe.
Sikiliza nikwambie, imani itakusababisha pale mtaani kwako watu waseme hatujapata kuona namna hii. Tunamfahamu kijana huyu, hajawahi miliki pesa hii, ameitoa. Sikiliza, mtu mwenye imani sio ndugu yako wa kawaida. Tumesoma hapa habari ya hawa ndugu zetu ambao Biblia inatuambia kwenye hiki kitabu cha Marko kuwa kulikuwa na watu ambao wana ndugu yao ni mgonjwa, amesumbuka kwa muda mrefu. Halafu waliposikia habari ya Mnazareti wakasema leo hebu ole wa dunia, wakaamua kumchukua. Biblia inasema watu wanne, mmoja huku mmoja huku, pale na pale, wakambeba wakaondoka naye kwenda kwa Yesu. Lakini Biblia inaniambia walivyofika pale ambapo Yesu yupo, na Yesu alikuwa yupo ndani kwenye nyumba ya mtu, na Biblia inaniambia akiwa pale ndani anaendelea na huduma yake, ikaonekana watu wamejaa, hakuna pa kupita, mpaka mlango umeziba, haionyeshi njia yoyote. Hawa watu wakasema sisi tunaamini Yesu, tukikutana naye mgonjwa wetu leo anafanya nini?
Jamani, nikikutana na Yesu mgonjwa wangu leo anafanya nini? Anapona. Na kuonyesha watu hao walikuwa na imani na Yesu. Walivyoona hamna njia, walivyoona mafuriko ya watu ni mengi, wakafanya kitu kimoja tofauti. Na mimi sielewi kama walikaa na mwenye nyumba, mimi sielewi. Eti baba walikaga na mwenye nyumba. Wale jamaa wakasema sisi leo biashara ni moja, tunataka tumone Yesu. Imani yao wameijenga kwa Yesu. Wakapanda juu ya nyumba kama hapa. Sasa hapa hatuna ile dari, tunapaa. Ehe. Walivyofika pale wakachomoa kwanza bati moja. Biblia inasema walivunja. Yaani kama ni waharibifu. Na mimi nilikuwa nafikiria Yesu alikuwa hashituki kuona kwamba watu hao wanavunja, kuna nini kinatokea? Lakini mzee wa siku, kwa sababu alishamwona mgonjwa toka mbali, akajua ni wale wale wamekucha. Jamaa wakaingia wakaivunja ile nyumba, wakalarua bati, wakafika kwenye dari wakatoboa. Halafu walivyotoboa wakasema sisi sio lazima tufike chini pale. Wakachukua kamba wakaamua kuziteremsha, wakamteremsha jamaa, anateremka akaenda kushuka alipo Yesu. Nafikiri Yesu alikuwa ameangalia hivi, akaona huyo anakuja. Alivyoshushwa chini, Yesu ndipo akasema sasa, ule mstari wa 5 anasema kwa sababu ya imani yenu, sikiliza, kwa sababu ya imani yako mama, ugonjwa kupona ni kawaida. Kwa sababu ya imani yako kijana, wewe kujengewa au kujenga nyumba ni sawa. Kwa sababu ya imani yako wewe kupokea mtaji mkubwa ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu imani ndiyo chanzo cha kuleta. Na Yesu anaongea na wale waliombeba mgonjwa, haongei na mgonjwa. Naomba nisomee. Nisomee ule mstari wa 5 unasemaje?
Mstari wa 5 anasema hivi. Anasema naye Yesu alipoiona imani yao,
Alipoiona imani yao, akamwambia yule aliye paralyzed, mwanangu, Umesamehewa dhambi zako.
akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Yesu aliona imani ya majamaa yaliyokomaa, yakasema hata kama lazima tumuone, yakakubali kuvunja nyumba, yakakubali kutoboa mpaka yanafika mahali Yesu alipo. Yesu anasema kwa ajili ya imani ya nyinyi majamaa ambao hamjashuka hapa, huyu mtu anasamehewa dhambi zake. Nataka nikwambie, imani yako itasababisha mume wako apone. Imani yako itasababisha mume wako aokolewe. Imani yako itasababisha watoto wako wamuone Mungu. Imani yako itasababisha ujenge nyumba isiyo kawaida. Naongea na mtu mimi sielewi. Nataka nikuambie imani. Lakini si hivyo tu. Unisomee ile andiko la Luka 8 na ule mstari wa 48. Ukimaliza utasoma Marko 10 na ule mstari wa 10 na 52. Nimebaki na dakika 5, ninatakiwa nikamalizie na vikwazo vya imani.
Akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda kwa amani. Halafu 10 Marko 52.
Marko 10:52. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Mara, yani ile imani ikamsababisha apate kupona, akaanza kuona mara. Una mahitaji mengi kwenye maisha yako umekosa kupokea. Tatizo sio la Mungu. Imani yako kwa Mungu bado ni hafifu, ndio maana hupokei. Nataka nikwambie, jitu lenye imani huwa linapokea mara. Ndio maana nimekuambia hapa, hata huyu tuliposoma ile Luka 8 naongelea habari ya mwanamke ambaye siku moja alitokwa na damu kwa miaka 12, amemaliza mali zake kwa waganga. Aliposikia habari ya Mnazareti, alipofika yeye akaenda nyuma nyuma, akaenda akamgusa. Halafu Yesu asema nimeguswa. Baadaye mwanamke akajitokeza asema ni mimi. Alivyomwangalia anatetemeka, anasema sikiliza binti, imani yako imefanya nini?
Imekuponya. Nataka nikuambie, uhitaji muujiza wa nabii wala mtume. Unahitaji imani ya kumwamini Mungu. Ukimwamini Mungu kila kitu kinatokea. Ukimwamini Mungu kila kitu kinakuja. Ukimwamini Mungu kila kitu. Nimekwambia imani inaumba. Nimekwambia imani inaumba. Unataka kujenga itakujengea. Unataka gari itakupa gari. Unataka mume utapata mke. Imani inaumba. Umeng'ang'ana, tunatafuta mtaji milioni 10, unalala usingizi. Sikiliza, muamini Mungu. Muamini Mungu. Anza kukiri kumwambia Mungu ninakuamini. Milioni 10 nimeomba zinatokea. Ndio maana hata Jumapili tulikuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mahitaji haya. Mimi mwenzenu tayari, muulize Mwambona. Mwambona, nilikwambia nimeanza kufanya nini? Ah, huyo hapo. Nimekwambia ninaanza nini? Wewe waambie. Maanake sifundishi imani ambayo mimi siishi. Nimekwambia ninaanza kufanya nini Mwambona?
Asubuhi umesema nimeanza kufuatilia. Nakumbuka hilo.
Nimeanza kufuatilia nini?
Umesema kila kitu chochote kile lazima uanze kwanza kama.
Nilikuwa naongea naye nikamwambia hivi, mimi nataka nipate gari na gari ninayoitaka sio ya kawaida ndogo ndogo hizi, no. Lakini akaniambia basi ni mwezi wa 11, yani mwezi wa 11. Nikamwambia nimeanza sasa hivi. Tumemaliza haya maombi. Mimi nina uhakika gari yangu ipo kiwandani inatengenezwa. Ipo inatengenezwa kiwandani gari yangu. Sasa kwa kuwa nimeamini na nimeweka hakika na tayari imeumba na tayari inanipa ubora na tayari, yani hii imani sio ya kawaida, na niletea gari bora. Una wivu, hata usipige makofi, baki na viganja vyako, usinipigie mimi. Nataka nikwambie imani inalipa. Huyu mwanamke aliyetokwa na damu akasema ni pindo tu la Yesu, na alivyofika kagusa damu ikakauka mara. Lakini kilichosababisha ni ile imani aliyoiweka kwa Yesu, akapokea mara. Na mimi nataka nikwambie, anza kuweka imani kwa Yesu, anza kuweka imani kwa Yesu juu ya mtaji, juu ya afya yako, anza kuweka imani kwa Yesu juu ya kujenga, anza kuweka imani kwa Yesu juu ya huduma, anza kuweka imani ya Yesu juu ya chochote unachokitaka, chochote. Anza kumwamini Yesu. Leo mimi siwezi nikatembelea gari la milioni 100 kwa sababu ya ukoo wa Banda. Ninatembelea gari la milioni 100, hilo litakuja ni kwa ajili ya Yesu Mnazareti aliye hai. Nilipomwamini akarabashata, aliachilia pesa, aliachilia pesa, aliachilia pesa. Umekaa mpaka unazeeka, unashindwa kumwamini Yesu kwa ajili ya kitu kadogo tu. Unaruhusu uzee kwenye maisha yako. Sikiliza, nataka nikupe challenge jioni ya leo. Yesu ni yote juu ya yote. Yeye anachohitaji kitu lenye imani, halafu limetengeneza hakika ya kwamba linawezekana. Na yeye anasemaje? Anasema yote yanawezekana kwake yeye. Endelea kuzeeka. Endelea kuzeeka na ukoo wako. Wewe umezaliwa kwenye ule ukoo, endelea kukaa nao. Sikiliza, mijitu inayojua Yesu ni kila kitu inamwendea kwa imani, inabeba baraka kwa imani, inabeba uponyaji kwa imani, inabeba uzima kwa imani, inajenga kwa imani, inanunua magari kwa imani, inafungua huduma kwa imani, chochote kwa imani. Ndio maana nimewaambia hata hapa ni imani imetuweka. Mmoja aliniuliza, unaenda kufungua mjini, unaweza, una nguvu? Sikiliza, mimi sina nguvu, mwamini Mnazareti na mwamini Mgalilaya kuwa yeye anazo nguvu, kuwa yeye anao uwezo. Mimi kazi yangu ni kuamini tu. Mtaji wangu mkubwa ni imani kwa Yesu. We tafuta mabilioni, zunguka benki zote kama utapata hela. Nataka nikwambie, benki zimejaa kwa Yesu. Wewe mwamini Yesu tu. Mwambie Yesu, ninakuamini. Wewe pesa na dhahabu na vyote vijazavyo ulimwengu ni vyako, na sasa nakuamini. Yesu anasema ataamuru tajiri wa mataifa uje. Mtu bado anielewa, anashangaa mchungaji anaongea nini? Naongea, najua ninachokiishi.
Mmoja aliniambia, mchungaji, hii hudumu unaendesha hivi si utafilisika? Na mmoja alimwambia mchungaji wangu Nyato kule nani kule Mtumba, akaambia kuna mchungaji mmoja alikuwa analisha watu maandazi pale Dar es Salaam, alishafilisika asikiki. Sikiliza, Yesu hata siku moja hajawahi tangaza uchumi umeyumba. Yeye ni tajiri, bado anatoa mara mia mpaka leo. Serikali zitafilisika, lakini Yesu hatafilisika. Atabaki kuwa yeye yule jana, leo na hata milele. Atadumu wa kuaminiwa. Hawa majamaa wakasema hapa haiwezekani, lazima tumpeleke kwa Yesu. Wakaamua kufanya uharibifu, na mgonjwa amepona, anamuita sasa mwenye nyumba, sasa njoo tukae tuongee, ukipiga nyingi tutalipa, ukipiga kidogo tutalipa, lakini cha kwanza sisi tumeona. Sasa sikiliza nikwambie, imani hii ninayokuambia ina vikwazo, ina challenge, huwa inapimwa. Na watu wengi walipopimwa walikaa chini wakaanza kulia. Sikiliza, imani inapopimwa ndipo unaanza kupandishwa, unapelekwa level nyingine, unapelekwa level nyingine. Sisi walipotuzuia tukiwa na Mwambona hapa, tukasema mmetuzuia kujenga ukuta huu, sasa tunapiga na makii haya ndo mnayoyaona. Si mnaona yalivyo mazuri eh? Jamani, ya mazuri sio mazuri? Hivi unaonaje tungesema, yani sisi tulisema na wewe Mungu, hivi kwa nini Mungu unatudanganya? Yani kweli tulihakikishia leo tumefika hapa, mbona wametuzuia? Tunabeba mabegi, tunabeba sementi, tunabeba si nini, tunarudisha nyumbani. Sikiliza, imani huwa ina vikwazo, imani huwa ina vizuizi, na wewe unapaswa kuvishinda vizuizi. Naomba turudi pale pale. Turudi pale pale 2 Marko. Turudi pale pale 2 Marko. Soma ule kwanza ule mstari wa kwanza anasemaje? Ehe. 1 endelea mpaka 3 pale panasemaje?
Marko 2:1 anasema kaingia Kapernaumu. Tena baada ya siku kadhaa wa kadha. Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
Yupo nyumbani.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Mstari wa 3, wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Mstari wa 4, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo.
Tulia, imetosha. Sikilizeni, hawa watu walikotoka wana uhakika wanaenda kwa Yesu na Yesu anaenda kuponya mgonjwa wao. Lakini wanafika hapo wanakutana hakuna njia. Njia ya kupita ili wamfikie Yesu haipo. Umesema mwaka huu ninajenga, halafu vizuizi vimeinuka mpaka jamaa anakuja anakuambia huu uwanja wenyewe, huu uwanja umechakachuliwa, ulipewa uwanja feki. Sikiliza, iwe feki isiwe feki, lazima nyumba isimame. Nataka nikwambie kuna ndoa moja tulipambana nayo, tuseme uchumba. Mkaka amechumbia, halafu anajitokeza binti anasema huyu mkaka kanipa mimi mjauzito. Mchumba aliyechumbiwa anapata. Sasa mchungaji tunafanyaje? Singaambia sikiliza, wewe ndio umeonwa sasa huyu aje awe mjamzito asiwe mjamzito mimi sielewi, ila we sasa umeonwa na unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kuolewa. Nataka nikwambie imani inajaribiwa. Hawa jamaa walitosha kusema sasa njia hamna, na wangerudisha ripoti kwa wazazi wao waliowatuma. Tulienda, tulivyofika tukakuta pamejaa. Sasa sisi tungefanyaje? Sikiliza, sio sisi tutafanyaje. Nimekuambia imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa. Haijalishi kuna vikwazo, haijalishi kuna vipingamizi, lazima nivuke nione hakika yangu imetokea. Waseme ndio, waseme hapana, lazima itokee.
Unataka kufungua duka. Nakumbuka nilikuwa nataka kufungua duka hapo barabara ya 6. Nimechukua frame ya kwanza. Nimelipa 1,800,000 kama sikosei. Ilikuwa mwaka 2018, 17, 18. Ile frame hela nikakosa ya kufungulia biashara. Ikapita. Nikachukua frame ya pili. Sijalipa hata hela, ikapita. Nikachukua frame ya tatu, mchungaji wangu mmoja yuko hapo nani hapo kisa, wapi sio hapo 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 juu hapo unaenda Kikuyu. Akasema mchungaji, wakati mwingine Mungu hataki, huenda Mungu amekuita tu ufanye huduma, sio ufungue. Nikamwambia mama, we niache. Mimi nina uhakika niache. Yaani hapa nina kuni kichwani, nina uhakika nafika mbele ya safari. We niache. Nikatafuta frame namba 3. Ikapita miezi yangu kama moja miwili naye kaliwa kodi. Baadaye mtaji ukaja, nikafungua. Tukiwa na huyo bwana huyo hapo. Nikafungua. Leo sio moja, leo sio mbili, leo sio tatu. Sikiliza, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyotarajiwa. Uhakika, vikwazo vinapoinuka visikukalishe chini. Mko watu mmeahirisha safari ya mipango mliokuwa nayo. Sikiliza nikwambie, acha kuahirisha hiyo safari ya mipango yako. Kama umekunuia mwaka huu unanunua pikipiki, endelea mbele. Hata kama ulimpa wa kwanza hela katoroka. Hii milango nayoiona leo, hii milango, kuna mtu nilimpa advance milioni, amepotea mpaka leo hajaonekana na simu zake hazipatikani. Lakini milango inawekwa haiwekwi? Milango inawekwa haiweki? Milango inawekwa haiwekwi? Inawekwa. Kwa nini? Ni hakika ya mambo ambayo mimi nimeamini. Hivi vikwazo havinikalishi chini, hivi vikwazo havinifikishi mwisho wa safari yangu. Na ndio maana nataka nikuambie, kama uko hapo umekuwa ukiomba na hujapokea majibu, nataka nikuambie Yesu anatangaza kwa yule mwanamke ambaye ametokwa na damu kwa muda mrefu, anamwambia binti, imani yako imekuponya. Wewe umekazana tu. Yaani Mungu siku hajibu. Hajibu wapi? Mungu anajibu. Kama kuolewa watu wanavaa shera. Kama kujenga watu wanajenga. Kama magari watu wananunua. Kama uponyaji watu wanapona na wanashuhudia. Juzi nimepatwa na mtu mmoja. Kaniambia mchungaji, mimi nina shida. Kaambia una shida gani? Akasema pale nyumbani ninapoishi jirani yangu ni mgonjwa, hawezi. Kwa hiyo akasema kwanza nilisikia kuna mtu mmoja alikuwa mgonjwa. Juzi nakutana naye, namuona amechangamka ni mzima. Nikamuuliza vipi? Akasema walikuja hapa akaniombea. Yule mama ni kweli alikuwa mgonjwa, tulimkuta hawezi. Sasa hivi amechangamka na hata jana alifuatilia wapi injili na hubiriwa na yeye aende. Unaona? Ni mzima. Lakini uko hapa unatembea na magonjwa miaka kwenda rudi, uko hapa. Tatizo sio la Mungu. Tatizo wewe, imani yako umeamua kukubaliana na hiyo hali na umefika mahali umesema ni ugonjwa wangu. Nataka nikuambie, mtwike Yesu hizo fadhaa, mtwishe Yesu hayo magonjwa, mtwishe Yesu hiyo hali. Mwambie ninakuamini Yesu, ninakuamini Yesu. Nataka nikuambie, usibaki wa kuomba, wa kuimbaimba, usibaki wa kuombaomba tu. Mwamini Yesu. Leo tuna watu imani ni ndogo, wanaingia nyumbani mwa Mungu hawamwamini Mungu, hawamwamini. Na wako hapa na mko hapa mnaniangalia, mna shida zimewakuta. Wala ninakumbuka nilikuwa nawaambia ushuhuda leo, nilikuwa naongea na Mama Light wakati tuko kwa mgonjwa wake. Mke wangu anamwambia Mama Light kula. Nikamwambia mama, wewe mtie moyo tu, lakini unakumbuka kipindi kile kilichokukuta? Umetandika mpaka mkeka, mtoto wetu anapika chakula hauli. Huyu mchungaji anaenda pale na mkeka, anaenda kumtia moyo, mama usilie. Unamuli kama Yakobo alivyokuwa analia juu ya mtoto wake Yusufu wakati hajauawa. Wewe unaliaje nyumba imeuzwa wakati nyumba haijauzwa? Sikiliza nikwambie, ninapangisha wapangaji. Mke wangu ananiambia, wewe unapangishaje wapangaji wakati nyumba ni ya watu wa benki? Nikaambia mimi sikuwajengea watu wa benki. Hii nyumba nilijenga kwa ajili yangu na Mungu alinijengea. Hapa nyumba haiuzwi. Mtu mmoja anaitwa Mwiyanga akaniambia, akasema Kwanza wewe una nyumba? Nikamwambia nyumba ninayo. Hiyo nyumba si ya benki hiyo. Mungu amenitandika, nimetandikwa, nimechapika kikweli kweli. Lakini nilivyokubali tu kuitika nikaja. Oh, Mungu amelipa. Hivi mwezi huu wa 8 inawezekana hati yangu ikarudi nyumbani. Yaani kwa huu muda kuanzia mwaka jana mpaka leo milioni 65. Mwaka jana tu mpaka leo milioni 65. Yaani kirahisi na wala sitoi jasho. Waliniandikia milioni 90. Nikamwambia silipi hizo. Ngapi mwisho? 65. Haya, naanza kulipa. Nimewalipa wiki mbili zijazo namalizia milioni 10. Nimeshawalipa milioni 55 na hati yangu anairudisha, na wala hakuna maneno na wala hakuna kelele. Kwa nini? Kwa sababu niliendelea kumwamini Yesu. Na mimi mpaka mtu mmoja ananiuliza, mbona mke wako anakonda? Wewe? Nikamwambia nikonde kwa ajili ya nini? Mimi namwamini Mungu. Yaani nianze kukonda tu kirahisi. Una tatizo mpaka unaacha na kula kula na usingizi lala, pressure za nini? Mko watu mnapata mpaka BP. Kisa kuna jambo limekukamata. Mkabidhi Yesu, muamini, mwambie wewe ni dereva sahihi. Kama unanilinda hata hili unashughulika nalo. Kama unaniponya hata hili unalifanya. Kwa nini usumbuke na vitu ambavyo huviwezi? Nataka nikwambie, maombi Mungu wetu anajibu na tena kwa haraka, lakini yanahitaji mtu mwenye nini? Imani. Nimekuambia imani ina vikwazo. Nimekusomea pale ile 3 mpaka 4. Lakini pia sumu ya imani ya pili ni hofu na mashaka. Sumu ya hofu namba 2. Nani sumu namba 2 ya imani ni hofu na mashaka. Naomba unisomee Mathayo 14 mstari wa 22 mpaka 33. Tutamalizia Mathayo 8:26, alafu tutaenda kumwomba Mungu.
Mathayo 8:26.
Mathayo 14:22 mpaka 33, halafu tutamalizia Mathayo 8:26.
Mathayo 14:22, neno la Mungu nasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo. Wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano, naye alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Ndio.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Ndio.
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mstari wa 28. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, ni amuru nije kwako juu ya maji.
Ndio.
Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji
Akaenda juu ya maji, mwamba.
ili kumwendea Yesu. Lakini Yesu alipouona upepo akaogopa. Okay. Mstari wa 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mstari wa 31. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Imani haba, mbona uliona shaka?
Nimesema soma mpaka ule mstari wa 33.
Mstari wa 32, nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Mstari wa 33, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Sikilizeni, watu tunatembea na Yesu. Leo tuna maisha mabaya, tatizo sio la Yesu. Sawa eh? Yaani haya maisha unayoyaishi tatizo ni lako. Yaani kuna watu wanateseka na maisha na Yesu wanaye. Biblia inaniambia Yesu amefunga huduma jioni akaenda zake mlimani. Ameenda mlimani ameomba, akawalazimisha jamaa waondoke na boti. Wakaanza kwenda na boti. Wakiwa katikati ya bahari kukatokea dhoruba. Mimi ni mvuvi hapa nilipo kwa asili, ni mvuvi kabisa. Kuna upepo unaweza ukapiga mpaka unapiga yowe, unaita na mamako mzazi aliyekuzaa. Hawa jamaa wamekutana na ule dhoruba na ule upepo. Wanahangaika. Biblia inasema ulikuwa upepo wa mbisho. Lakini wakiwa kwenye upepo wa mbisho wanahangaika kama kawaida mwamba. Hey, hey. Chezea Yesu wewe. Mwamba kawa mdogo mdogo anatembea juu ya maji. Hey. Jamaa wanahangaika na kwa sababu hawajui uwezo wa Yesu ambavyo kama ulivyo hujui, wakaanza kuogopa, wakaanza kutetemeka. Na ndivyo mko hapa wengi hamjui Yesu mpaka sasa. Wakasema huo ni mzimu. Yesu akamwambia msiogope, ni mimi. Petro kiherehere alikuwa akamwambia sikiliza Yesu, kama ni wewe niruhusu nitembee juu ya maji. Akamwambia njoo, kitu kidogo sana hicho. Mimi ni mtu mwingine sana eti. Hivi mnanichukulia poa eti? Unajua kuna watu mnamchukulia poa Yesu, mko hapa. Yesu sio wa kawaida. Yeye ni Mungu mkuu sana. Yeye ni moto ulao. Yeye akisema ndio, hakuna anayeweza kupinga. Yeye akiamua liwe, hakuna anayeweza kubatilisha. Petro akashuka kwenye boti, akawaacha jamaa zake wanahangaika kama unavyohangaika. Mko watu mpaka sasa hivi mnahangaika, mko kwenye boti la mayumbo na maisha yanakuyumbisha hivi. Na utazama, utakunywa vikombe sana. Petro akachomoka, akaambia na waacha hao majamaa 11 waendelee kunywa maji huko, mimi natembea namfuata kamanda Yesu. Ho ho, nampenda Yesu wa Galilaya. Petro akashuka, akaanza moja, akapiga mbili, akapiga tatu, hazami. Na Petro kwa asili ni livuvi, linaelewa matokeo ya kina kirefu, linaelewa. Wapo katikati ya bahari. Haleluya. Limepiga hatua ya 4 na ya 5. Biblia inasema dhoruba ikawa zaidi. Alipoona dhoruba na mawimbi, nafikiri alipigwa kwanza wimbi moja likafunika likapiga, sababu kule kwetu Nyasa kuna wimbi linapigaga linafunika meli hivi. Kimuuliza kina kila anaelewa kule Nyasa. Siku dhoruba zikitokea mvuvi haingii kwenye maji hata kama ana njaa hana mboga. Likafunika. Petro akagundua akasema, "He, ninakumbuka niko katikati ya bahari. Hapa nazama." Biblia inaniambia alivyoingiza hofu akaanza kufanya nini? Kuzama. Kumbuka Petro anazama na Yesu anamwona pale. Nataka nikwambie kuna watu mnateseka na maisha na Yesu yuko pale anakuona. Yaani unahangaika na hayo maisha na Yesu yupo anakuangalia. Mfuko wako hauna hata chenji chenji na Yesu anakuangalia. Unakosa hela daradara na Yesu anakuangalia. Umekaa kwa nyumba kupanga muda mrefu na Yesu anakuangalia. Nataka nikuambie, unatakiwa usimame. Usema nina uhakika wa kutembea juu ya maji. Natembea juu ya maji. Haijalishi kuna dhoruba, haijalishi kuna kiwinda, chochote kinachotokea kisikuondolee imani yako ulioanza nayo. Hofu ni mbaya na ni sumu kwenye imani. Umeanza vizuri biashara, unaanza kuungana na watu wasiookoka mtaani. Yaani siku hizi biashara haiendi. Aliyekuambia biashara haiendi ni nani? Umeanza mjenga vizuri msingi nyumba na umeamini mwaka huu unahamia. Yaani mimi nakwambia jamaa wamenivuruga. Nani amekuvuruga? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyotarajiwa. Haijalishi kuna mawimbi, haijalishi kuna dhoruba, lazima itokee, lazima itokee, lazima itokee, lazima itokee, lazima itokee. Una maombi magunia mpaka sasa hivi huna ulichopokea na umezila hata kuja kwenye maombi. Tatizo, huna imani kwa Yesu, na imani yako ilipojaribiwa ukaamua kukaa chini. Kama ni mwanamke unaomba mume wako aokoke, anarudi kesho ndio ameelewa mpaka anajikojoa, sema sasa basi kumbe Mungu asikiage. Nani aliyekuambia asikiage? Toka nilivyoanza kuomba hawa watoto wenyewe wabadilike. Kwanza ndio sasa hivi wanavaa vimini. Aliyekuambia kama wanavaa vimini hawabadiliki ni nani? Sikiliza, wao wamevaa vimini, wao hawajavaa vimini, lazima waseme Yesu ni Bwana. Mtu mmoja aliniuliza akasema, umefungua kanisa hapo ila kuna Warangi. Nikamwambia kwa hiyo kama kuna Warangi nataka nikwambie, jitu lenye imani lina uhakika. Haijalishi kuna Warangi, kuna Wapare, kuna Wachaga, kuna Wangoni, kuokoka wataokoka tu. Jitu lenye imani akwambia jitu lenye imani alizima mishale ya nini? Makano ya simba yalifungwa kwa ajili ya mijitu yenye imani. Jitu lenye imani sio lenzio. Hey, aheri kutana na kitu lakini sio jitu lenye imani. Unajua jitu lenye imani linapokuambia mambo unaweza ukasema hivi zimo crazy. Yaani kuna vitu mtu mwenye imani anaongea, halafu ukimsikiliza ukikaa naye karibu unaona huyu sio wa kukaa naye karibu, huyu. Huyu atanipotosha. Sikiliza. Hakupotoshi. Huyu anakujengea misuli. Huwa tunaitaga misuli ya imani. Yeye ni jitu lina misuli ya imani. Huwa halitikisiki. Hata kama kuna mambo yamekaa vibaya, halitikisiki. Linajua kuna kucha, lazima kesho iwe. Nilimwambia mtu mmoja, nikasema kila Ijumaa na kila Jumamosi ina Jumapili. Sijui kama naeleweka. Yaani Ijumaa ina Jumapili. Kusurubiwa na kuteswa kwa Yesu Ijumaa, kufufuka kwa Yesu Jumapili kulifika. Leo unapita kwenye magumu, lakini sherehe yako mbele ipo. Leo unapita kwenye shida, leo unapita kwenye mateso, kesho yako mateso yanaisha. Kwa hiyo nikamwambia sikiliza. Sijui kama atakumbuka yuko Mbeya. Nikamwambia ni kweli sasa hivi nipo kwenye giza. Kila usiku una mchana, kila Ijumaa Jumapili ilifika. Lakini kilichonisaidia ni kumwamini nani? Simama mahali ulipokaa. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua
Namjua
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Imani inalipa, nataka nikwambie. Yesu anawaambia wale watu, imani yako imekuponya. Hata jioni ya leo uko mtu unasumbuka na muda huu unataka ukimbie mbele. Lipo jambo linakusumbua, uliamini, lakini mwisho wa siku ulikaa chini kwa ajili ya vikwazo na challenges zilizokusumbua. Huu ni wakati wako kukimbia mbele. Yesu mtenda miujiza yule aliyemshika Petro mkono yuko hapa, anaenda kukushika. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Yesu, nishike mkono. Yupo hapa Yesu, kuna mtu anaenda kumshika mkono. Kimbia kwenye madhabahu. Yesu anaenda kukushika mkono jioni ya leo. Kwenye hiyo hali unayoipitia, kwenye haya mateso unayopitia, siku ile amemshika Petro mkono. Petro anazama, anapiga kelele. Na mimi jioni ya leo nakutangazia wewe unayepita kwenye shida, magonjwa, ziki yoyote, huu ni muda wako sasa wa kuja mbele. Yesu akushike mkono, akutoe kwenye hayo maji mengi, Akutoe kwenye hayo mateso, akutoe kwenye hiyo shida, akutoe kwenye hayo maumivu, akutoe kwenye hiyo tabu, akutoe kwenye hayo mateso, akutoe kwenye hayo unayokabiliana nayo. Nataka nikuambie, Yesu yule yule aliyemshika mkono Petro, jioni ya leo anakushika na unayefuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Yuko hapa Mnazareti, ameona unazama, ameona unazama, lakini yeye yupo tayari akurejeshe tena. Shike mkono Yesu, nishike
No Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Yesu, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
iparabababa mkono Yesu, Yesu rapo shekere baba baba ribosh, nishike mkono Bwana. Rabobo shekera rima shendere babo bobo.
nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Ndio, kuna mtu unaenda kushikwa mkono jioni ya leo. Kuna mtu unaenda kushikwa mkono jioni ya leo. Kuna mtu unaenda kushikwa mkono jioni ya leo. Hayo mateso imetosha, hicho kilio kimetosha, hayo maumivu yametosha, hayo mateso yametosha.
nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Ndio, Yesu yuko hapa. Rapashatarabababa. Yesu anakushika mkono, anarejesha imani yako upya, anarejesha imani yako upya, anarejesha imani yako upya.
nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Ndio, anarejesha, anarejesha imani yako. Imani yako inarejea upya. Ndio, yako mambo kwenye maisha yako yamekupelekea kuzama.
nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Wengine ni magonjwa, wengine ni uchumi, wengine ni ndoa zao, wengine ni watoto wao, wengine wanahangaika wapate wapi mtaji. Yesu jioni leo anaenda kushika mkono, anaenda kukupa mtaji. Nataka nikuambie, uko hapa wewe uliyepita mbele, Yesu anaenda kukushika mkono. Umesumbuka na vikoba, Yesu anaenda kukushika mkono. Umesumbuka na makausha damu, Yesu anaenda kukushika mkono. Mimi alinishika mkono siku moja, akanitoa kwenye madeni, akanipa mtaji wangu, akanijengea na nyumba, akanipa na gari. Na mimi nataka nikuambie, Yesu yule aliyemshika mkono Petro, jioni ya leo, wewe chochote unachohitaji yupo hapa, anaenda kukushika mkono.
Nishike mkono Yesu,
Yesu anaenda kukushika mkono leo.
nishike mkono,
Yesu anaenda kukushika mkono sasa hivi.
nishike
Uhitaji kwenda kuomba msaada kwa jirani, wala kwa kakako, wala kwa dadako. Nataka nikuambie yupo Yesu. Yeye akikushika mkono, kama kukuinua atakuinua. Wanadamu ukiwaendea watakusema vibaya, lakini Yesu ukimwendea, yeye anakushika mkono. Na akikushika mkono Yesu, hutabaki kama ulivyo.
nishike mkono, nishike,
Kapashatapa. Nishike mkono Yesu. Shika mkono watu hawa.
nishike mkono,
Shika mkono watu hawa jioni ya leo. Shika mkono watu hawa. Imani zao zilizotindika. Bwana Yesu, haya ni majira unakwenda kurejesha. Wengine nafasi zao, wengine kwenye uchumi, wengine kwenye afya zao. Yesu, wengine wana magonjwa ambao hata wanadamu hawezi wakawaambia. Lakini Yesu, lakini Yesu, lakini Yesu, lakini Yesu, wakikwambia wewe, hutawatangaza, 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 hutawatangaza. Kabla ya wachungaji hawajapita kuweka mikono, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako. Nataka nikwambie, Yesu ameniagiza jioni ya leo. Mpo watu mmepita kwenye mambo magumu na mengine mmeelekea mpaka kukata tamaa ya imani.
Yesu anakwenda kurejesha, kuwashika, awarudishe kwenye nafasi. Yako mambo yaliyowakatisha tamaa mlipokuwa mnaendelea kuomba. Jioni ya leo Yesu yuko hapa. Kabla wachungaji hawajapita, takuambia maneno haya machache. Utasema ili Yesu aanze kukurudisha. Wachungaji wanapopita kwenda kuweka mikono juu yako, nataka nikuhakikishie utatoka hapa umepokea, na muujiza uko karibu na wewe sasa. Kiwa mbele yangu na umenyosha mikono yako juu na kiwa umefumba macho, sema Bwana Yesu. Nataka nisikie mlio mbele unasema Yesu. Sikiliza, Paulo alimuita Yesu siku ile, nani? Petro alimuita Yesu siku ile, akamwambia nazama. Na mimi nataka ukamwite Yesu jioni ya leo ninapokuongoza. Sema Yesu, niko mbele zako, naomba unishike mkono, naomba unishike mkono katika maisha yangu. Hii hali nimechoka nayo, nimechoka na hii hali, ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Niondolee Bwana haya mateso. Damu ya Yesu iliondoa dhambi, nimejaa ondoleo, na jioni ya leo ikasukumie mbali hii shida yangu, hii tabu yangu, haya mateso yangu. Lakini si hivyo tu, niondolee vile vikwazo juu ya imani vimenikatisha tamaa, nikakubaliana na hali, nikakaa chini. Lakini leo umenikumbusha, sihitaji kukaa chini, natakiwa kusonga mbele, natakiwa kusonga mbele, kushinda vikwazo, kushinda hofu, kushinda mashaka. Yesu, kuanzia sasa natoka kwenye hofu, natoka kwenye mashaka, natoka kwenye wasiwasi. Yale mambo yote niliyokuwa nimeyakusudia kuanzia leo, sasa hivi naanza kuyapokea, naanza kuyapokea, naanza kuyapokea, naanza kuyapokea kwa jina la Yesu. Napokea uzima, napokea afya, napokea mafanikio, napokea kuinuliwa. Ripashatapa, naomba wachungaji tupite. Perapashakarabababa. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita. Rababababababa. Pokea kufunguliwa. Eparababababa. Pesa ya narabababa. Kwa jina la Yesu. Jesus. Kila teso linakuachia, achia maisha yake. Jesus. Pera pa pa pa. Peri bo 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 bo. Toka chia. Roho ya mateso pasuka, toka. Nguvu za giza toeka. Mapepo toeka. Kuzimu toeka. Yesu. Pera pa pa pa. Pera pa pa pa. Toeka kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu toka, pasuka. Roho za mashetani toeka, toka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Pasuka, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Toeka, toeka. Mapepo 1, 2, 3, free kwa jina la Yesu. Toeka. Out. Out. Pera pasaka, pera pasaka, pera pasaka pa. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Rapasaka pa. Ndio Yesu anakufungua. Yaliyokufa yanafufuka. Rapapapapa. Pokea kwa jina la Yesu. Perabos. Ndio. Achia. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Walio maisha yake, waliotuma kuharibu maisha ya ardhi, unaondoka, unaondoka. Toka achia.
Hallelujah.
Unaondoka. Toka achia. Uliotumwa Kuharibu maisha ya Alice. Haraka.
Peke yangu siwezi,
Toka chia. Toka chia. Ndio, imetosha.
peke yangu bila wewe,
Waliosababisha mateso wakaharibu ndoa yako wanakuachia.
nishike mkono, nishike mkono
Wanakuachia. Toka chia. Toka chia.
yandarabakoya.
Toka chia. Toka chia. Waliokuonea, walifunga maisha yako, hawa wanapigwa.
Oh,
Hawa wanapigwa.
ah, ah,
Hawa wanapigwa. Hawa wanapigwa. Hawa wanapigwa. Wanapigwa. Ndio, wanapigwa. Hao wanakuachia.
ah.
Ndio, wanakuachia.
Nishike mkono wako, nishike mkono,
Toka chia. Mulishika maisha ya Alice. Toka chia. Sasa hivi. Toka chia.
nishike mkono Bwana,
1, 2, 3 kwa jina la Yesu.
nishike, nishike
4, 5, 6, 7 na mwisho.
peke yangu siwezi Yesu, nishike mkono,
Free kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Free kwa jina la Yesu. Free kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
nishike mkono,
Popote umeachiliwa. Minyororo yote umeachiliwa.
nishike mkono.
Sasa hivi wamekuachia. Wanakuachia. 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 Free kwa jina la Yesu. Free kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Nishike mkono, nishike,
Kamba kutoka kuzimu zinakatika.
nishike, nishike
Minyororo, roho ya kutokufanikiwa walitupa, wakasema hutafanikiwa, inakuachia, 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 inakuachia.
kwenye mashimo niliyotegewa Yesu, siwezi bila wewe, nishike mkono,
Toka achia. Waliosema hautafanikiwa, ndio leo wanakuachia.
nishike mkono.
Hizo kamba zinakatika, minyororo inakatika sasa hivi, sasa hivi inakatika.
Bado
Yesu aliyemfungua Petro yupo hapa na kuweka huru sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
ninakuamini, bado
Toka, achia maisha yake, achia mikono yake, achia uchumi wake, achia maisha yake.
ninakuamini,
Toka, achia, toka, achia,
bado ninakuamini,
toka, achia. Ndio, minyororo inapasuka, inakatika.
bado
Toka, achia, toka, achia.
ninakuamini. Hallelujah.
Waliofunga miguu, ndio kwenye ulimwengu wa roho, waliofunga nafasi yako wanakuachia, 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 wanakuachia.
Hallelujah.
Free, free kwa jina la Yesu. Free, free kwa jina la Yesu. Pera pashata, toka, achia maisha yake. Mmemtesa vya kutosha, mumeharibu uchumi wake, mumeharibu ndoa yake. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Kuzimu, toka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mwisho.
Hallelujah.
Free kwa jina la Yesu. Achia kuanzia leo. Na waapisha,
Hallelujah.
na waapisha,
Hallelujah.
na waapisha
Hallelujah.
kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hallelujah.
Achia maisha yake, achia njia zake, achia mikono yake.
Bado ninakuamini,
Toka, achia. Mmeshikilia, mmeshikilia maisha yake.
bado
Leo ni bye bye,
ninakuamini,
leo ni bye bye, leo ni bye bye, leo ni bye bye, leo ni bye bye, leo ni bye bye.
bado
Free, toka, achia. Leo ni bye bye.
ninakuamini,
Kila mahali, kila sehemu, leo ni bye bye.
bado
Achia minyororo mliomfunga, nakata, nakata minyororo, nakata.
ninakuamini, bado
Ndio lile dimbwi mliomtupia ili asifanikiwe, Anachomoka, anachomoka, anachomoka kwa jina la Yesu.
ninakuamini. Bado nina
Free kwa jina la Yesu anazetalia.
ombi langu Bwana
Free. Peha pashata. Jesus.
peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Jesus. Jesus. Kila roho ya kuchanganyikiwa toka, achia. Roho ya kuchanganyikiwa achia, toka, achia,
uwe na
toka, achia. Roho ya kuchanganyikiwa, walikuloga, waliokuloga wanapigwa,
ombi langu Bwana wangu peke yangu sitaweza, uwepo wako
toka, achia haraka, toka, achia kwa jina la Yesu anazetalia hai. Pasuka,
uwe na
pasuka, pasuka. Mapepo kutoka kuzimu, mapepo ya ukichaa, mapepo ya uchizi, toka, achia,
uwe na uwepo
toka, achia,
oh,
achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
uwepo wako
achia. Nendele naye kule, pelekeni kule.
uwe nami, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako. We give you glory, Jesus.